Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya kombe la Azam Federation Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union Tanga. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu siku ya leo tumeweza kushuhudia mchezo huo ukiamuliwa na dakika 120 kwa sababu katika zile dakika 90 timu hizo ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 2-2, ambapo Coastal Union ya Tanga walikuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 10 kupitia kwa Abdul Suleimani Sopu, lakini katika kipindi cha pili kupitia kwa Feisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto dakika 57 akipokea pasi safi kutoka kwa Heritier Ebeneza Makambo akaiweza kuiandikia Coastal timu ya Yanga bao la kwanza, lakini bao la pili la Yanga lilifungwa dakika 82 kupitia kwa Heritier Ebeneza Makambo, lakini Abdul Suleiman Sopu ambaye siku ya leo alifanikiwa kufunga hat-trick dakika ya 87 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga bao la kusawazisha, na mpaka referee anapuliza kipenga kuashiria dakika 90, basi timu hizo zilikuwa sare ya goli 2-2, na ndipo zilipoongezwa 30. Abdul Suleiman Sopu kwa mara nyingine tena dakika ya 99 akaweza kuiandikia klabu ya Coastal Union ya Tanga bao la tatu na kufanya mchezaji huyu kufunga hat-trick. Kabla ya kuendelea mbali, kama umefurahia siku ya leo alichokifanya Abdul Suleiman Sopu, hebu like video kisha tuende sawa. Ifahamike mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana na ndio tukaweza kuyapata matokeo na bingwa siku ya leo. Nenda eneo la comment siku ya leo, nani anayestahili kuwa man of the match kwa upande wa Top 5 Media? Hakika Sopu siku ya leo ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Asante, bye bye.